Kamwe haujawahi kusikika. Ndio maana sisi tunaimba. Bwana asifiwe sana. Nimeshangaa mtu mmoja kaja leo kachungulia kakuta tunaimba, katuzihaki afu kacheka kakimbia. Ni mtu mzima, ni mama mzima. Hajui ni laana kwake. Mlimuona yule mama eh? Katushangaa afu kashika mdomo anacheka eti. Sikalewa, ni mdada. Hajui uimbaji ni asili ya mbinguni. Niambie leo wapi hawaimbi? Hata rais akiweka labda kuna mkutano wa rais, si panakuwa na kwaya pale, panakuwa na waimbaji pale, japo anaimba manyimbo ya ajabu, lakini panakuwa na uimbaji. Rais haji tu na kuanza kuhutubia, panakuwa na protocol. Wataomba, watamaliza kuomba, watatoa utambulisho, watasema tumeandaa na bendi ya kwaya ya utumishi naimba pale, si ndio? Mungu ndo anayetaka tumwimbie. Kwa hiyo kucheka tunapoimba ni kama unatengeneza laana. Kama mnamjua mkamwambia atubu. Bwana asifiwe sana. Atubie. Mungu hadhihakiwi. Watu wanasifu, yeye kaja kacheka, katuangalia, katu. Biblia inasema Yesu wakamfanya duni, ametuona duni. Kumbe hajui analolifanya. Nirudi kwenye point. Kwa hiyo malaika wakashuka, wale wanaomsifu Mungu kule mbinguni, wakaimba pale Yerusalemu. Wachungaji waliokuwa makondeni wakichunga mbuzi na kondoo wakayaona haya kwa macho ya nyama. Bwana asifiwe sana. Wakaona bendi ya malaika ikishuka ikiimba, na wimbo walioimba, utukufu mbinguni na amani duniani kwa watu ambao Mungu amewaridhia. Ndio maana hawaokoki wote leo, wanaokoka wale Mungu aliyewalizia, wengine wana viatu huko. Ndio malaika walivyoimba, utukufu juu mbinguni na amani iwe duniani kwa watu ambao Mungu amewaridhia. Ulikuwa ni wimbo mzuri sana. Vilipigwa vinanda ambao sio hivyo tunavyopiga sisi. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema kamwe hakutatokea wimbo mzuri kama wimbo ulioimbwa siku Yesu anazaliwa. Kwa nini wimbo huu ulikuwa mzuri sana? Mbingu ziliimba, malaika waliimba. Na Biblia inasema mbinguni ni kusifu na kuabudu. Hakuna kuhubiri kule, hakuna kushuhudia, maana mwenye dhambi haingii, kinyonge hakitaingia. Kwa hiyo ni kusifu na kuabudu. Kwa hiyo maisha ya Yesu yakaendelea. Lengo alilokuja duniani kuzaliwa mtu, yeye alikuwa na Mungu ndani yake. Lengo kuu lilikuwa ni kuja kumkomboa mwanadamu aliyepotea kwenye ule mti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukombozi upotevu uliingilia kwa mwanamke, na Mungu akaleta uokovu kupitia mwanamke. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kama ukiona mtu anamdharau mwanamke, hana akili. Upotevu uliingia kwa mwanamke na ukombozi umeingilia wapi? Kwa mwanamke. Ukiona mwanamke anajidharau mwenyewe, anajirahisisha, hana akili. Yeye ni mwanamke ni wa thamani. Shida tu hawaambiwi sijui au hawajijui au ndo shetani yuko kazini. So wa kujiweka mwepesi, wewe ni wa thamani. Usingekuwa wa thamani, Mungu asingepitishia ukombozi kwako mwanamke. Bwana asifiwe sana. Mwanamke ndiye aliyeingiza dhambi, lakini ukombozi tena ulirudi kwa mwanamke Mariamu. Baada ya ukombozi, Mungu akaona alipotea mwanamke, akaurudisha kwa mwanamke. Lakini mwanadamu alipotea kwenye mti. Bwana asifiwe sana. Alipotea kwenye mti, alikula tunda ambalo Mungu alikataza tusile. Kwa hiyo Mungu Yesu akaona nitakuja nife kwenye mti ule ule ambao mwanadamu ulimpoteza, mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo Yesu akaja, akaendelea, akafanya huduma, akafanya yote yaliyotabiriwa kuhusu yeye, akatembea sawa sawa na maandiko yalivyokuwa yanamtabiri, alitenda mema, aliponya magonjwa, lakini dakika ya mwisho ilipofika, mti ule ule ambao mwanadamu alipotea, msalaba wake wakautengeneza, Yesu akauchukua, akaelekea nao Golgotha. Alipofika Golgotha, akatundikwa juu yake, na akiwa juu ya msalaba akasema, imekwisha. Kile ambacho nilikuja kukifanya duniani nimekimaliza, akiwa pale msalabani. Maana yake nini? Nimekwisha wakomboa wanadamu kutoka kwenye mauti. Bwana asifiwe sana. Ndio maana leo sisi tuliomwamini Yesu tunaishi katika dunia hii sasa.
Na baada ya dunia hii tutaishi katika ulimwengu ule ambao Yesu anaishi. Bwana asifiwe sana. Yeye ni ishara na ni alama kwetu. Aliishi kwenye dunia hii kama mimi na wewe tunavyoishi, lakini Biblia anasema hakutenda dhambi. Na alipoondoka aliondoka na mwili huu wa nyama, ameenda nao kule mbinguni, anaishi leo. Na akasema ninaenda kuandaa makao. Bwana asifiwe sana. Ili mimi nikishakwenda na kuandaa makao nitarudi niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo na nyinyi muwepo. Kwa hiyo aliondoka na mwili huu baada ya kumaliza kazi ya ukombozi. Alitufia kwenye mti ule ule ambao Eva alipotea, alichuma matunda yao, ambao Mungu aliwakataza wasile matunda yake. Ule ule Yesu akatufia juu yake. Ndio maana unaitwa msalaba. Ni anasema neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa nini ni nguvu ya Mungu? Kwa sababu ni ukombozi wa Mungu kwa mwanadamu. Mungu amemwokoa msalaba, amemwokoa mwanadamu na dhambi zake pale msalabani. Na ndio maana akatangaza akiwa pale akasema imekwisha. Na kuonyesha kwamba imekwisha, alivunja ile nguvu ya mauti duniani. Masaa 6, masaa 3 dunia ikawa giza wakati anakata roho. Bwana asifiwe sana. Kuonyesha ile nuru inayoangaza ulimwengu imeshuka kuzimu. Palikuwa na giza masaa 3, tutaona kwenye maandiko. Yesu akashuka kuzimu, akanyang'anya ile mamlaka ambayo shetani aliipokonya kwa Adamu wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Alipoteza Adamu wa kwanza kwa kukaidi neno la Mungu. Adamu wa pili anakuja anaturejeshea, na Biblia inasema aliposhuka kuzimu kumnyang'anya shetani mamlaka duniani hapa pakawa giza, lakini mili ya watakatifu makaburi ya watakatifu yalipasuka, ilifumuka, alafu mili ya watakatifu ikawatokea watu wengi. Ibrahimu alikuwa amekufa miaka mingi sana. Wakati Yesu anakufa, mili yake ilifumuliwa ikaonekana duniani, wakawatokea watu wakaondoka mbinguni. Daudi alikufa miaka mingi sana. Baada ya Yesu kwenda kuzimu, Daudi akapanda juu. Bwana asifiwe sana. Maana alienda kututoa mahali ambapo tulikuwa tunakaa. Ilikuwa mwanzo ukifa kama mwenye dhambi unaenda kuzimu. Lakini wale walioishi mema, waliotenda mema walikuwa wanaenda mahala fulani. So kuzimu, lakini kuna mahala ni huko huko chini. Walikuwa wanaenda wanakaa pale. Kwa nini walikuwa wanakaa pale? Walikuwa wanasubiri ukombozi wa mwanadamu. Tulikuwa hatuna uwezo wa kwenda mbinguni kwa sababu ya dhambi ya asili yetu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Yesu alipokuja akatuhamisha kule kuzimu. Wakolosai ndio inaeleza vizuri. Anasema naye akatuokoa kutoka nguvu ya giza, akatuhamisha. Ndio maana watakatifu waliokuwa wamelala miili yao siku ile iliwatokea watu. Yaani watu walimuona tena Ibrahimu duniani, alafu ikapotea. Wakamwona tena Daudi, alafu ikapotea. Wakawaona watakatifu waliotangulia kufa, walioishi mapenzi ya Mungu, waliwaona hawa, alafu wakapotea. Tulikuwa tunahama kutoka tulikokuwa tunakaa kwanza, tunapelekwa mahali ambapo Yesu alikuwa amekuja kututoa kutupeleka hapo. Na anaposema ninaenda kuandaa, maana yake tunapoondoka tushuki tena kuzimu. Bwana asifiwe sana. Ukifa saa hizi njia tumeshaonyeshwa ni Yesu. Tunaenda moja kwa moja mahala ambapo Yesu amepaandaa patakatifu. Zamani ilikuwa lazima ushuke kuzimu. Uendi kule kwenye mateso, lakini ukiwa mwema ulikuwa unaenda mahala fulani. Ilikuwa ni kuzimu huko huko. Ndio maana hata ukisoma Biblia unaona nani yule Lazaro alikuwa kifuani pa Ibrahimu, wale wa kuzimu wakamwona. Palikuwa na tofauti tu wa shimo fulani. Hao wako hapa juu, wengine wapo kule shimoni kwenye mateso. Akamwona Lazaro kwenye kifua cha Ibrahimu. Lakini leo hatuendi tena kule. Bwana asifiwe sana. Yesu alipoondoka alituaga akatuambia, niendako mnaijua nini? Mnaijua njia. Hatuendi tena huko, tumeshaijua njia, na njia ni Yesu. Kwa hiyo ngoja niachilie maandiko. Niachilie maandiko. Shetani alijua amekata umeme, ametuweza, kumbe ndo ametuongezea spidi. Tutaanza na kitabu kile cha Luka sura ile ya 23, Luka 23 mstari wa 30 wa 27 mpaka wa 30.
Luka 23:27 mpaka 30. Luka 23 mstari wa 27 mpaka wa 30. Luka 23:27 mpaka wa 30 anasema hivi. Anasema huku Luka 23 kuanzia 27. Anasema mkutano mkubwa wa watu wakamfuata na wanawake waliokuwa wakijipigapiga vifua na kumwombolezea. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa maana tazama, siku zinakuja watakaposema, heri waliotasa, heri waliotasa wa matumbo na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima, tufunikeni. Watu wengi walikuwa wanamfuata Yesu wakati anateswa, alipokuwa kwenye ile barabara ya mateso. Ukienda leo, wale wanaoenda kuhiji Yerusalemu, hiyo njia ipo, iko vile vile, ile njia ya mateso, na watu wanaenda kuihiji, wanaenda kuishangaa. Alipokuwa kwenye ile barabara ya mateso, watu wengi walikuwa wanamfuata nyuma yake. Wengine walikuwa wanamhuzunikia, wengine walikuwa wanamdhihaki. Na wakati wanamfuata, Yesu akawageukia, maana kulikuwa na wamama wanamlilia wakipigapiga vifua vyao hivi. Unajua hata leo mikutano mingi ya Injili wanaoongoza kuja kwenye hiyo mikutano ni wanawake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo haijaanza leo, hata wakati wa Yesu wanawake wengi walilia sana kuona Yesu akipata yale mateso. Kwa hiyo wakati wanamlilia wakipigapiga vifua vyao, Yesu akaamua kuwageukia akiwa amebeba msalaba. Akawaambia, enyi wanawake wa Yerusalemu, msinililie mimi, bali lieni kwa ajili ya watoto wenu na uzao wenu. Kwa maana ikiwa wametenda ubaya huu kwa mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu? Anasema saa inakuja, saa inakuja watakapoiambia milima tuangukieni, na vilima mtufunike. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo maneno sio mazuri. Si kwamba Yesu aliongea maneno mazuri, sio maneno mazuri. Kwa nini Yesu anawaambia wanawake msinililie mimi, bali lieni juu yenu na watoto wenu? Yesu alijua nguvu ambayo shetani ameitumia kumwangamiza yeye ni kubwa sana. Ndio maana anasema ikiwa wamefanya jambo hili, wametenda jambo hili kwa mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu? Kwa hiyo ni kama alikuwa anaambia wamama, lieni, ombolezeni juu yenu wenyewe na juu ya watoto wenu, kwa maana huyu Bwana kwa hiki alichokifanya kwangu, atakapowafanyia nyinyi itakuwa ni mbaya sana. Ubaya mwingi ambao shetani aliuonyesha kwa Yesu akiwatumia wanadamu wenzetu. Hali Yesu ni Mungu, alikuwa na uwezo wa kukabiliana naye, alikuwa mwombaji, alikuwa halali, alikuwa anaenda mlimani kwenye maombi, lakini alipambana naye kweli kweli. Akasema itakuwaje atakapofanya kwenu wanadamu. Bwana asifiwe sana. Wewe ni shahidi. Leo shetani anatesa wanadamu kweli kweli. Amewafanya watoto wetu hawamsikii Mungu tena. Wengine wamekuwa walevi, wengine wamekuwa washirikina, wengine wamekuwa wazinzi, Wengine wamekuwa wachawi. Neno ambalo Yesu alilisema kwamba enyi wanawake wa Israeli, msinililie mimi, bali lieni juu yenu nyinyi wenyewe na juu ya watoto wenu, alimaanisha kwamba huyu Bwana anatamani kuivuruga uzao wa mwanamke, anatamani kuharibu uzao wa mwanamke. Vibebe juu juu, utapiga kelele sana. Vibebe juu juu hivi. Bwana asifiwe sana. Ataharibu sana uzao wa mwanamke. Na leo mwanadamu anapoharibika, awe kijana wa kike au wa kiume, anapoharibika, mwanaume, hebu nenda uchukue vile vitu, hebu viache hapo hapo. Kijana yoyote anapoharibika, awe mwanamke au mwanaume, maumivu makubwa kati ya baba na mama anayapata nani? Nani anayapata maumivu? Neno hili limetimia, halijatimia? Leo tunashuhudia mateja, si ndio? Na watu wanasema mtoto wa mama fulani. Leo mtu akiwa wa ajabu ajabu, hawasemi mtoto wa baba fulani, wanasema mtoto wa nani? Wa mama fulani. Yaani mwanao akiwa na tabia za ajabu, akiwa waovyo, watu wanamsonda kidole mama yake. Bwana asifiwe sana. Na Yesu alipoona wamama wanalia, alisema msinililie mimi, bali lieni juu yenu na juu ya watoto wenu. Maana huyu Bwana yupo kazini, shetani yupo kazini, na kazi yake Yesu alikuwa ananukuru kwenye Mwanzo kwamba shetani alipotupa duniani alisema ninakuja kupambana na uzao wa mwanamke. Na wanawake ndo walioumia sana kufa kwa Yesu, ndo waliolia wakati Yesu anateswa. Na Yesu anawaambia msinililie mimi, mimi natimiza kazi yangu, lakini lieni juu yenu nyinyi wenyewe wanawake na juu ya watoto wenu. Leo wewe ni shahidi, anayeteseka sana hapa duniani ni mwanamke. Mwanamke anaweza akasoma akawa na elimu nzuri, akitaka kazi, akikutana na bosi mwanaume lazima mtake rushwa ya ngono. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tofauti na kwa mwanaume, mwanaume akienda atadaiwa hela. Mwanamke akiuguzwa mtoto wake, akienda hospitalini, akikutana na dokta mwanaume na mtoto hali ni mbaya, kama hana hela, dokta atamwambia nataka rushwa ya ngono. Kwa hiyo mwanamke ndiye mwenye mateso makubwa katika dunia hii, ndio mwenye mateso makubwa katika dunia hii, na uzao wake ndo shetani anauburuza, kwa sababu hata ukizaa mtoto wa kiume bado ametoka kwa mama, ukizaa mtoto wa kike bado ametoka kwa mama. Mtoto wako unaposikia shoga, baba ataishia kumpiga na kumtukana na kumfukuza nyumbani. Mama, tumbo la uzazi linageuka, tumbo la uzazi linauma. Kwa wale ambao hamna watoto, hichi ninachoona mnaona kama sinema ya Wahindi. Waliozaa wanaelewa. Bwana asifiwe sana. Unapoletewa taarifa mama, mwanao ni shoga, tumbo linageuka. Ulizaa mtoto mwanaume ukitegemea atakuja kuwa kufanya kazi za kiume, atakuja kukuletea mkwe, utapata wajukuu, unaambiwa mama fulani mwanao watu wanaongea ni shoga. Angalia upanga unaoingia kwenye moyo wa huyo mama. Angalia upanga mkali uliopenya kwa Mariamu alipoona Yesu anasulubiwa msalabani. Upanga ule leo unapenya kwenye mioyo ya wamama. Anapoletewa taarifa mwanao anajiuza hoteli fulani, watu wanamuona huko. Unajua kwamba mwanao anamuona watu usiku hoteli fulani anajiuza. Hawamfuati baba. Bwana asifiwe sana. Anayepokea maneno yanayoumiza ni mama. Anayepokea ujumbe wa kusikitika ni mama. Kwa hiyo Yesu alinena akijua hayo. Yeye alikuwa ni Mungu, alijua. Akasema, enyi wamama wa Yerusalemu, msinililie mimi, bali lieni juu yenu na juu ya watoto wenu. Bwana asifiwe sana. Biblia anasema mwana mpumbavu ni aibu kwa nani? Kwa mamaye. Kwa hiyo mtoto anapoharibika, haijalishi ni wa kike, haijalishi ni wa kiume, mama ndiye anayepata aibu. Mama ndiye anayebeba fedhea. Mama ndiye anayeumia moyoni anapoona mwanaye ni mla madawa ya kulevya. Amesomesha mtoto, ametegemea sasa atakuja na yeye awe msaada kwa wadogo zake. Unaambiwa bwana, mwanao ni mzungu wa unga, ni teja, anakula madawa ya kulevya.
Baba yeye ni mtu wa hasira, atamfukuza nyumbani, hataki kukuona hapa. Lakini mama tumbo la uzazi linaumia. Namkumbuka mama moja pale Ilala, alikuwa na watoto watatu. Mtoto wake wa mwisho wa kiume alikuwa anampenda kweli, lakini alikuwa mwizi wa vitu vidogo vidogo. Bwana asifiwe sana. Alikuta kuku wa watu anashika, alikuta nguo zimeanika anaanua. Kwa hiyo Ilala nzima yule kijana alikuwa anajulikana kwa tabia hizo. Kwa hiyo mama yake akipita watu wanaonyeshana yule mwizi, mama yake ndio huyo hapo. Yaani wakati mwingine wanaongea na yeye mama anasikia. Yule mtoto yule akipita, yani akipita tu weka vitu vizuri. Ilikuwa akikatiza tu watu wanasema jamani, alikuwa anaitwa Abu. Anasema jamani Abu huyo, Abu huyo. Kwa hiyo watu wanaweka vitu tayari. Kwa hiyo akawa maarufu kwa hiyo hali. Kwa hiyo mamake akipita kanga ziko humu. Lakini watu wanaonyeshana yule mtoto mwizi, mamake ndio huyo hapo. Kwa hiyo alikuwa anatembea vibaya, lakini siku ya mwisho aliiba kwenye magodauni ya kule ukipita ile Nyerere Road, aliiba kule kwenye magodauni ya Wahindi sijui wale. Watu wakafukuza, wakakamata, wakapiga na mawe, wakapiga mafuta, wakamchoma. Akafa amekakamaa hivi. Taarifa zikaletwa kule, Abu amechomwa hapo lelini. Tunaenda lelini kule mtu kakae. Watu wanasema wengine wanakuja wanapewa afadhali. Ah, afadhali bwana. Ah, afadhali. Mama anakuja ameshikiliwa. Mama kamtambue mwanao kama ndio yeye. Yesu anasema enyi wa mama wa Yerusalemu, msilie kwa ajili yangu, bali lieni juu yenu na juu ya watoto wenu. Kazi ya shetani, anapiga uzao wa mwanamke. Uwe mwanadamu wa kiume, uwe mwanadamu wa kike, unatokana na mama. Umezaliwa na mama. Kwa hiyo anapomharibu kijana, kijana anapokuwa leo anaenda ovyo ovyo, maumivu makubwa sana kwa mama. Mama anatamani nimezaa mtoto wa kiume, nimezaa mtoto wa kike, anatamani aletewe sifa njema. Watu wamwambie kwa kweli mwanao bwana ni baraka. Nimeona naye huko mjini akanisaidia sana. Oh, mwanao bwana ni baraka. Lakini anapoambiwa mwanao unajua anachokifanya mjini, sikawa kahaba. Hata kama mama yuko kijijini huko, upanga unaingia ndani. Maana anajua nimepeleka mwanangu Dar es Salaam, yuko chuo, anasoma pale Wasibu, anasoma pale Mlimani, anasoma VETA, sio anasoma wapi. Alafu anaambiwa unajua mwanao anachokifanya mjini ni jambazi, kajiunga na magenge ya ujambazi. Mama anaumia. Na kwa nini shetani anahangaika na uzao wa mwanamke? Ndio kiapo chake. Yesu anakuja, anafanya kazi yake, anaenda msalabani, anatangaza imekwisha. Anasema imekwisha. Kwa nini anasema imekwisha? Kwa sababu akiwa pale msalabani alimwaga damu. Shetani hawezi kuwa na nguvu ya kumtumikisha mwanadamu pasipo sababu. Bwana asifiwe sana. Anawatumikisha leo wanadamu wengi, ana sababu yake. Sababu ya kwanza, alifanikiwa kumdanganya Adamu wa kwanza. Ile mamlaka ambayo Mungu aliweka kwa Adamu wa kwanza ikaporomoka, ikaanguka. Shetani akachukua mamlaka. Kwa hiyo akawa na uhalali na wanadamu, kwa sababu Adamu ndo mwanadamu wa kwanza, ni lango, ni mtoto wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Aliposhindwa lango, ule uhalali wa mzaliwa wa kwanza ukaenda kwa shetani. Kwa hiyo akawa na haki ya kuwatesa wanadamu. Kwa hiyo Mungu akaamua kuja duniani achukue mwili wa kibinadamu, akae kama mwanadamu, lakini asitende dhambi. Biblia anasema Yesu aliishi kama wewe na mimi tunavyoishi, lakini hakutenda dhambi. Aliishi kama wewe na mimi tunavyoishi. Alikuwa kijana mzuri kuliko wewe, lakini hakutamani wasichana, hakutamani wake za watu, hakutamani mitindo ya ovyo ovyo ya dunia hii. Aliishi kama mimi na wewe tunavyoishi, hakutenda dhambi. Leo niambie vijana, unakuta kijana sura yenyewe ya ajabu, bado tena anaipeleka saluni, anaenda kuifanya ya ajabu zaidi. Tunaona vijana wa kiume wanasuka nywele zinatoka huku zinaenda huku. Kwa hiyo ukikutana naye kama kobe. Wewe ni kijana wa kiume, unahangaika nini? Bwana asifiwe sana. Na unakuta hawana aibu kabisa, kasuka na hana aibu.
Wakati Yesu alikuwa ni mzuri, Bwana asifiwe sana. Maandiko anasema alikuwa mzuri, alikuwa ni ana mng'ao. Lakini hakuhangaika kwamba sasa nina uzuri huu nianze kuharibu mabinti za watu. Hakuhangaika. Sasa na uzuri huu nianze kutesa mabinti za watu. Hakuhangaika. Biblia anasema aliishi kama mimi na wewe tunavyoishi, lakini hakutenda dhambi. Hakuanza kusuka, hakuanza kunyoa denge, hakuanza kununulia wasichana chipsi, hakuanza kuwarubuni wanawake, si wasichana si wake za watu, hakuwaza. Alishinda dhambi. Kile ambacho Adamu kilimshindwa, Yesu akakishinda hichi. Akiwa msalabani akasema, nimemaliza kazi ya baba yangu niliyotumwa. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hivi, kila aliyezaliwa na mwanamke hujaja hapa duniani kutembea. Bwana asifiwe sana. Umekuja kutimiza kusudi la Mungu. Kwa hiyo lazima jiangalie, Mungu, kusudi lako la mimi kuzaliwa mtu duniani ni nini? Hakuleta uharibu mabinti, hakuleta ufanye fashion za dunia hii. Liko kusudi la mwanaume kuzaliwa duniani. Leo mnaona vijana wengi hawajui hata kusudi lao. Mimi nafanya huduma, Bwana asifiwe sana. Napokea simu za vijana, za wasichana, za wamama, za watu mbalimbali. Mwingine huwa anamwambia, sasa unaniambia vitu kama hivi. Majibu kumbe unayo. Mtu anamwambia mchungaji, mke wangu ameondoka nyumbani kwa sababu ya tabia yangu ya uzinzi. Naomba niombee. Namwombea nini? Anataka nimlaani, si ndio? Namwombea nini mtu kama huyo? Wakati anajua kilichomuondoa mke wake nyumbani ni nini? Siache uzinzi. Ili unataka kumwambia mchungaji akuombee. Hivi wewe unajua kabisa kwamba mimi nagombana na baba yangu sababu hataki nirudi usiku. Siache kurudi usiku. Unapiga simu, mchungaji niombee hilo. Niwaambia usimjaribu Mungu nitakulaani. Wewe unajua kabisa shida yangu uzinzi, acha. Biblia inasemaje? Maandalio ya moyo ni ya mchungaji. Maandalio ya moyo ya mwombaji ni ya yeye mwenyewe. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Yeye akijiandaa kwamba anataka kuacha uzinzi, jawabu la ulimi litatoka kwa nani? Sasa wako vijana hawajui. Si wa hapa kanisani, wa hapa mmepona, si ndio? Maana unajua ukifanya hivi una maisha, unafukuzwa. Lakini wako vijana wanaishi hivyo, na hayo maumivu makali anapata mama yake mzazi. Kwa hiyo Yesu anakuja anasema imekwisha. Maana yake sasa yoyote yule, awe kijana wa kiume, awe kijana wa kike, awe baba, awe mama, awe bibi, awe babu, atakayetaka kuushinda ulimwengu aliamini jina langu. Ndio maana ya kusema imekwisha, nimemaliza, kwamba mimi nimeishi katika hii dunia ambayo shetani anapambana sana na nyinyi wanadamu. Anawaharibu, alianza kumharibu baba yenu Adamu, anawaharibu mpaka nyinyi, anawapotosha mpaka nyinyi, amewatenga na Mungu wenu, amewaharibia kazi zenu, amewaharibia uzao, amefanya kila aina ya uovu. Lakini mimi nimeushinda ulimwengu na niko hapa msalabani, nimemaliza kazi yangu. Yoyote atakayetaka kumshinda shetani afate nyayo zangu, aliamini jina langu, aliitie jina langu, mimi na baba yangu tutakaa ndani yake, tutampa kushinda kama mimi mwenyewe nilivyoshinda. Ndio maana unapookoka, Bwana asifiwe sana, Yesu anapokuja kukaa ndani yako, huwezi kutamani mabinti, huwezi kutamani wasichana, huwezi kutamani wanaume, huwezi kutamani wavulana, huwezi kutamani wake za watu. Ukiona tamaa za mwili unazo, wewe bado kazi ya msalaba kwako haijafanyika. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kazi kubwa ambayo Yesu aliifanya na kuimaliza pale msalabani, kwamba sisi tusiishi tena chini ya kiwango cha Mungu. Bwana asifiwe sana. Anataka tuishi kile kiwango ambacho Mungu anataka. Ndio maana anasema wale wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Anasema ndio wale wanaoliamini jina lake. Kwa hiyo tunaliamini jina la Yesu, tunapewa ule uwezo ambao yeye Yesu aliufanya Ule uwezo ambao yeye Yesu ulimfanya akaushinda huu ulimwengu wa dhambi. Anapokuja kwako anakupa na wewe uwezo wa kushinda huu ulimwengu. Huu unakuwa huna tamaa za dunia hii. Bwana asifiwe sana. Hata ukivaa unavaa ili kustiri mwili wako. Uvae ili mtu fulani mwingine akuone au umkomeshe. Unavaa kustiri mwili wako. Bwana asifiwe sana. Kwamba mwili wangu nimeustiri vizuri, hakuna ugomvi na Mungu, basi. Lakini kama Yesu hakufa, hakuja kukaa ndani yako, ulimwengu huu unasumbua watu. Ndio maana wewe ni shahidi leo kuna saluni zinazosugua sura za vijana wa kiume, si ndio? Anamwambia nifanyie message, anasuguliwa naye. Sasa wewe mwanaume unasugua uso iweje? Eti hivi umewahi kuelewa mwanaume asugue uso ili iweje? Nani ampende? Kwa sababu kwenye Biblia anasema mwanaume kazi yake nini? Mwanaume kazi yake nini? Kupenda. Mwanamke kazi yake nini? Kutii. Sasa mimi ndo ninayependa na usugua uso ili iweje? Bwana asifiwe sana. Leo ziko saluni za massage za wanaume. Ndio maana tunashuhudia mambo ya ajabu. Kwa hiyo Yesu akikaa ndani yako, huwezi kumwambia mwanamke au mwanaume mwenzako njoo sugua uso. Huwezi kufanya. Wanasugua wale ambao Yesu hajawafia. Bado msalaba wa Yesu haujaingia ndani yako. Msalaba wa Yesu ukija ndani yako, husugui uso. Kwa sababu wewe ndo unayependa. Angalia wale Mayahudi wa zamani walikuwa wanafuga midevu hivi. Yaani hata kauso kake huwezi kukaona. Lakini njoo uone mke wake aliye naye mzuri kabisa. Mke yeye ana moyo wa kutii. Mume yeye ndo anayependa. Kwa hiyo nasafisha kauso kawe kazuri. Anipende nani? Wakati mwanamke hana moyo wa kupenda. Bwana asifiwe sana. Hana moyo wa kupenda. Lakini kwa nini leo yanatokea hawa? Kwa sababu ya kazi ya shetani. Kazi ya shetani ni kwenda kinyume, kuwaongoza wanadamu waende kinyume kabisa na Mungu anavyotaka. Waende kinyume kabisa na Mungu anavyotaka. Chochote ambacho Mungu amekataza, shetani anawaambia fanya. Chochote ambacho Mungu amekataza, shetani anawaambia fanya. Ndio maana Yesu jana tuliona alipofika Yerusalemu akalia juu ya mji wa Yerusalemu. Leo tunaona tena Yesu analia, anawaambia wanawake, msinililie mimi, bali lieni juu ya watoto wenu, juu yenu nyi wenyewe na watoto wenu. Ni kweli. Ni kweli. Tunao msiba mkubwa leo duniani. Yaani kama tungesema tuweke maturubai, basi kila nyumba yenye watoto 7 tungeona maturubai makubwa makubwa 7. Penye watoto, maana ni msiba mkubwa. Lakini neema iko duniani, Yesu yupo duniani, ushindi uko upande wetu. Hata sasa Biblia inasema, hata sasa ukiamua kuifuata neema ya msalaba, ukasema Yesu, nimezungushwa sana na huyu adui shetani, nimeteswa kama ulivyotabiri ulipowaambia wamama kwamba lieni juu yenu na juu ya watoto wenu. Ni kweli shetani ananitumikisha, ninaamua kukimbilia msalaba. Neema ya msalaba bado ipo. Neema ya msalaba bado inakuvuta. Unapokuja kwake Yesu anabadilisha hatima yako. Yesu anakuokoa na nguvu ya giza inayokutumikisha. Tukiidharau neema ya msalaba, hakuna ukombozi mwingine tunaoweza kuupata nje ya msalaba. Ndio maana Yesu anasema nyinyi wanadamu bila mimi hamwezi. Bwana asifiwe sana. Si kwenye maisha ya mume na mume, mume na mke, au maisha haya ya kawaida. Katika kila jambo, bila neema ya Mungu kuja kwako huwezi. Kwa nini huwezi? Angalia Yesu anachosema. Ikiwa wameutenda mti mbichi namna hii, itakuwaje kwa mti mkavu? Wewe ndo mti mkavu wenyewe. Wewe ndo mti mkavu wenyewe. Kama shetani alipigana na Yesu, alipambana na Yesu, akajaza sumu nyingi kwa Mafarisayo na Masadukayo, japo alikuwa anatimiza mpango wa Mungu, lakini fikiria, alikuwa hajui kwamba hapa anatimiza mpango wa Mungu. Yeye alikuwa anapambana kuhakikisha kile ambacho Yesu anataka kukifanya hakitokei. Maana yeye aliamini kwamba huyu anawafundisha watu njia ya kweli, na ndivyo walivyokuwa wanamshuhudia kwamba unawafundisha watu njia ile ya kweli, njia ya haki. Mapepo daima Yesu alipopita yalilia, yalisema huyu ni mwana wa Mungu, tunamjua wewe ni mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo alijua kabisa anawaelekeza wanadamu njia ya haki. Kwa hiyo tupambane naye tumue. Kumbe wajui wanavomua ndo wanatimiza kusudi la Mungu zaidi. Bwana asifiwe sana. Ile hasira bado anafanya shetani mpaka leo. Anapambana na uzao wa mwanamke, anapambana na mwanadamu. Wengine anawaona tangu akiwa tumboni mwa mama zao, anaona nini kimebebwa, nini amebeba huyu mtoto. Hata Yesu mwenyewe alipozaliwa, wasoma nyota walienda kwa Herode, wanasema tumeona nyota ya ufalme, tumeona katika mashariki ya mbali, nasi tumekuja ili tukaisujudie. Akakaa Herode na wale wasoma nyota wakajadili maisha ya Yesu, na Herode anambia nendeni mkachunguze sana mambo ya huyo mtoto, alafu mkimaliza mniletee na mimi taarifa zake, ili na mimi nikamsujudie. Usifikiri alikuwa na nia ya kumsujudia, ili na mimi niende nikamuue. Na leo ndivyo ilivyo, tunapozaa watoto, shetani alishamchunguza huyo mtoto ni nani, anakuja duniani kufanya nini, amebebeshwa nini na Mungu. Bwana asifiwe sana. Anapeleleza nini huyu mtoto amebeba ndani yake. Wakishaona amebeba kitu cha Mungu, kuna mawili, aidha wamue au waingize vya kwao. Na anapokuwa anaacha kufanya lile kusudi la Mungu, anaanza kufanya kusudi la shetani. Ndio maana unaona watu wengi leo anakuja kuwa mtu mzima, unaona anaelekea njia mbaya. Unashangaa tu, hata kama wazazi wake walikuwa wanasali, unashangaa tu amechagua njia mbaya. Kwa nini? Walishachunguza, walishaona kilichowekwa ndani, wakasema kabla Mungu hajamtumia tutamtumia sisi. Mliona hata jana niliposema Mungu ananionyesha watu waliwekewa kalama na Mungu na vipawa, lakini vinatumika na adui shetani. Unaona watu karibu wanne wakataka kukimbia nje, mapepo yamekaa mle, yamewashikilia tangu utoto wao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anakuja kutupa sisi nguvu ya kumshinda shetani, na hiyo nguvu si kwamba anakupa nguvu ya mafuta kama mnavyopewa leo na hao waliozuka wauza watafuta pesa hawa. Upewi nguvu ya Mungu kwa kupewa mafuta au kitambaa au maji. Anakupa roho yake. Bwana asifiwe sana. Angalieni Yesu alichofanya baada ya kufufuka. Aliwatokea wanafunzi wake akawaambia, ningojeni Yerusalemu mpaka nitakapowaletea ahadi ya Baba yangu mlioisikia kwangu. Aliwaletea mafuta, aliwaletea maji ya upako, aliwaletea vitambaa, aliwaletea mabangili yaliyoandikwa Suguye, aliwaletea nini? Roho Mtakatifu. Baada ya kumpata Roho Mtakatifu, wale hali ya wanafunzi ilikuwaje? Ilikuwa ni moto wa kuotea mbali. Ilikuwa ni moto wa kuotea mbali. Petro mpaka kivuli kikao kinaponya watu. Baada ya Roho Mtakatifu kuja ndani ya Petro, mpaka kivuli kikao kinaamsha watu. Baada ya Roho Mtakatifu kuingia ndani ya mitume, akina Filipo wakaenda Samaria, wakaipindua Samaria kwa Injili. Filipo mtu mmoja tu, Samaria yote ikamjua Mungu. Walipelekewa vitambaa. Leo tumepotea wapi? Tunadanganywa na hawa mitume wanaokaa mijini. Mtume anakaa mjini. Soma habari za Paulo kama aliwahi kukaa Yerusalemu. Nani amesoma habari za Paulo? Nani amesoma? Jamani, hatusomaje Injili? Hatusomi barua za Paulo? Aliwahi kukaa Yerusalemu? Alikuwa anaenda kutoa ripoti na kuondoka. Muda wote yuko masafa mapolini huko, mara Efeso. Hakuna mahala palimsumbua Paulo kama mji wa Efeso. Alikutana na ngome ya Efeso. Ndio maana ukisoma Efeso anasema hatimaye mzidi kuwa hodari. Alikutana na nguvu za hatari, lakini Mungu aliyokuwa ndani ya mtume Paulo aliipasua Efeso akatengeneza makanisa ya kutosha. Leo mitume wanakaa Kawe, mtume mjini, unakaaje mjini mtume? Huwezi kukaa mtume mjini, giza liko huko mikoani. Bwana asifiwe sana. Giza limefunga huko mjini. Hapa makanisa mengi, makanisa hapa ya kumwaga, waachie wachungaji wachunge. Leo mitume wanachunga, manabii wanachunga, hakuna kitu kama hicho. Kuna huduma tano za Mungu, si ndio? Hichi kidole ndio mtume, sio unaona kilivyo na nguvu ya kupasua vitu. Hiki kina nguvu kuliko wenzake wote. Huyu hapa ni nabii, unaona kinakunyoshea hivi.
Ni nabii, kinakulenga wewe mwenye dhambi. Huyu unaona ameenda juu kuliko wenzake, ni mwinjilisti. Ana maono ya kuifikia dunia yote kwa injili. Najua wainjilisti nao hawatulii, si ndio? Huyu hapa ni mchungaji, kidole cha pete. Yeye hata washirika wamfanyeje bado ameshikamana nao. Kasoro mimi huwa nafukuza. Huyo mchungaji wangu wa tofauti. Mimi simkumbatii. Ndio kawaida ya mchungaji, Bwana asifiwe sana. Muda wote pete iko kidoleni, si ndio? Kidole cha pete. Hata kanisa limsumbue analo. Huyu ni mwalimu, kidole kidogo kuliko wenzake wote. Kina uwezo wa kutoa uchafu hata ulioingia ndani zaidi. Huduma ya walimu ni kufundisha kwa utaratibu, kwa upole. Tunaona mwalimu Mwakasege, si ndio? Yeye ni kufundisha sana. Ndio huduma ya walimu, yeye taratibu ni kukufundisha wewe umjue Mungu. Kwa hiyo mtume amepewa nguvu kubwa kwa sababu anapasua misitu. Anaenda eneo ambalo halina kanisa kabisa wala habari za Yesu hazipo. Anaenda pale, anahubiri na kuanzisha huduma pale. Alafu anaangalia wale waliookoka wale, anaangalia nani hapa ana huduma ya ualimu, ana huduma ya uchungaji, ana huduma ya ualimu. Anawaambia wewe utakuwa mchungaji hapa, wewe utakuwa mwalimu hapa, wewe utakuwa unafundisha, mchungaji utafundisha na kuwachunga. Alafu anaenda Korinto. Anamaliza Korinto, anafanya hivyo hivyo, anapasua giza pale, anafungua huduma, anaangalia wale wale waliookoka, kwa sababu wito unaonekana. Unaona tu huyu hapa ana wito wa walimu, huyu hapa ana wito wa mchungaji. Anaambia wewe utachunga, wewe utafundisha. Naondoka, naenda mahala pengine. Lakini leo mitume wetu wako mahala pamoja. Baada ya pale utaomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akija ndani yako utashangaa, uliokuwa unashindwa kuyafanya unaanza kuyafanya. Uliokuwa huwezi kuyafanya unaanza. Ulikuwa huwezi kuamka kuomba utaanza kuomba. Ulikuwa huwezi kukesha utaanza kukesha. Roho akiwa ndani yako anachemsha mwili. Ndani kunachemka. Unakuwa kijana wa Yesu unayechemka kwa Yesu. Kama wenzako wanaochemka kwenye masigara. Hakuna kijana anapiga pakti moja peke yake. Sisi huku tunachemka kwa Yesu. Napiga masaa ya maombi peke yangu. Kama wao wanavyopiga vipakti vya sigara, sisi tunapiga masaa ya kutosha kwa Yesu. Ukiwa na Roho wa Mungu ndani unachemka. Ndio kazi ya msalaba. Bwana asifiwe sana. Alikuja kutupa nguvu. Ngoja nikwambie. Saa hizi nikwambie tu ukweli. Unaona ulimwengu shetani ameshamiliki uchumi. Sio kama mnalijua hilo. Unajua kama shetani amekamata uchumi? Bado hamjajua. Saa hizi unaona ulimwengu, shetani ameshakamata hela. Matajiri wengi duniani ni wa kwake. Nenda sio Tanzania, nenda mataifa yanayoitwa mataifa tajiri. Matajiri wengi ni wa shetani. Kwa hiyo wewe mtoto wa Mungu, bila nguvu ya Yesu kumiliki ni vigumu. Bila kukaa na Yesu kumiliki ni vigumu. Umewahi kuona hao mashoga wanaoitwa mashoga? Shirika hili linalo support mambo ya kishoga. Wana hela hatari. Nilikuwa naangalia kwenye mtandao juzi juzi tu. Wamefanya semina mahali kwa siri siku moja, yani waliohudhuria ile semina ya kuwafundisha vijana wa kiume kwamba akishafanya ule uchafu, ule ujinga, anaenda kunawaje. Semina ya kwenda kufundisha upumbavu huo kwamba ukishafanya huo ujinga unanawaje. Kwa siku moja, yani toka saa 3 walioingia kwenye semina mpaka saa 8 sijui saa 7, 300,000 mtu mmoja. Na wamefanya hiyo semina kwa siku 7. Kila aliye, na wamekuja watu wengi, kila mmoja 300,000. Niambie wana hela kiasi gani? Lakini nenda kwenye pati zao leo hii wanasapotiana. Yaani lishoga limoja likiwa na sijui limetimiza miaka kadhaa, linawaalika mashoga wenzao, wanapata support kutoka huko nje ya hela nyingi. Pati inakuwa ya kifahari mpaka hao tunaowaita viongozi wetu wengine wanawalika. Na anakaa pale hajui kama ni pati ya aina gani, anafikiri nimealikwa na fulani. Pati ya hela kufuru. Sasa haya yanafanyika huku kwetu Afrika, huko Ulaya ndio pindua. Jana nilikwambia kwamba wamefika mahala Wameingiza mpaka mtaala ndani ya mashule kufundisha kijana wa kiume namna ya kuishi na mwanaume mwenzake, kijana wa kike namna ya kuishi na mwanamke mwenzake, na wanahela wamekamata vitu vyote. Mchungaji, ukionekana unakemea swala la ushoga, kanisa lako linafungiwa na serikali na wewe mwenyewe ndani. Nguvu ya hela shetani ameikamata. Sikwambii umwogope, Bwana asifiwe sana. Nataka unielewe. Wewe unayecheza cheza kwa Yesu kidogo, duniani kidogo, utakufa maskini, utakufa na mateso. Yesu anasema nimewapa mamlaka. Bwana asifiwe sana. Maanake wakati kama huu ambao shetani amechukua mateka, amekamata uchumi, mimi mtoto wa Mungu ninaishi kwa amri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatumia mamlaka niliyopewa, ninaamuru uchumi kwa maombi. Naingia kwenye maombi ya kuhakikisha vitu vyangu na mimi vinaenda. Usiposimama sawa sawa na Mungu, unapoanzisha chochote wenzako wanakuja wanafunga. Kwa sababu ashajua hichi kitu ni cha mtoto wa Mungu. Funga ili apate shida, amkufuru Mungu wake. Amwone Mungu hawezi, amwone Mungu hafai, aongee vibaya juu ya Mungu. Ndio kama wengi leo walokole wazembe wazembe. Anafika mahala analia, Mungu mbona mimi, mbona nakuomba, mbona hii mimi silii. Ukiona nalia ni nguvu ya Mungu imenishika. Kwenye swala la kupambana na huyu jamaa, nimeshajua hataki mimi nimiliki. Kwa hiyo nitamfungia siku. Naweza nikamwambia sili sinywi siku tatu, nataka hili litokee. Nakaa kwenye maombi mpaka naachia. Hiyo ndio nguvu tuliyopewa na Mungu. So unasema mbona tunaomba Mungu ajibu maombi yenyewe ya nusu saa? So hivyo shetani amekamata uchumi. Lazima tumia hiyo nguvu ya damu ya Yesu. Yesu anatoa damu yake kwa ajili yenu. Jana anasema, tumeona, anasema nimemwaga damu yangu kwa ajili yenu. Wao wanafanya haya kwa makafara ya damu ya kuku, damu ya mbuzi, damu ya wanyama, hata kutoa kafara la ajali ya basi, ajali ya malori, ili wao wazidi kumiliki uchumi. Wewe unayo damu ya thamani kuliko inayopatikana kwenye ajali za malori. Tumia damu ya Yesu, achilia kwenye ulimwengu huu. Chochote utakachokifanya kitafanyika. Damu ya Yesu ipo. Wenzako wanapanda kiuchumi, wanapanda vyeo, wanamiliki, ndio wanaotawala, ndio wenye makampuni makubwa, wenye vitu vikubwa vizuri, kwa sababu ya makafara wanayoyatoa. Wewe usihangaike, kafara wetu ni Yesu, ameshajitoa pale msalabani. Tumia damu yake, amrisha vitu vitokee. Hiyo ndio nguvu ya msalaba. Bwana asifiwe sana. Sasa watu hawajui, bila maombi mengi. Ndio maana Yesu alikuwa anahuzunika, anasema akaanza kuhuzunika moyoni na kusononeka. Anasema mwili uko, roho iko lazi, mwili ni mdhaifu. Ni kweli, mwili huwa hautaki wewe ufanye mapenzi ya Mungu. Mwili wako huwa una sababu nyingi sana. Kila unapopanga uje kanisani unakupa sababu. Leo umechelewa, leo umechoka, leo una kazi nyingi, utaenda tu kesho. Huo ndo mwili huwa hautaki kufanya mapenzi ya Mungu. Nimemwambia mtu mmoja ana PhD, Bwana asifiwe sana. Ana PhD. Anasema mchungaji, PhD yangu hii hapa. Naenda kwenye mataasisi huko. Wanasema wewe una kazi. Wanaitana, jamani, hebu angalieni msomi. Hebu eti ana kazi. Anasema unaitwa nani? Yaani haraka haraka wanachukua namba yake ya simu, njoo siku fulani. Akiondoka pale imetoka. Hana kazi. Shida iko wapi? Kila anapoenda wanampokea. Yeye tumepata tena, tulikuwa tunataka mtaalamu kama huyu. Akitoka pale kimya. Bwana asifiwe sana. Tena si mmoja huyu, sasa watatu wenye PhD. Mmoja leo ni mkurugenzi kule nani Katavi wa idara ya maji, lakini alisota na PhD yake. Akaja hapa, nikamwambia uwe unakuja kila siku. Tena nilikuta tuko kwenye maombi ya mwezi mzima. Nikamwambia njoo kwenye maombi kila siku, ukipata kazi hutafukuzwa tena. Mpaka leo ni mwaka wa 5 yuko kazini. Kwa nini? Alikuwa anasota na elimu yake. Shetani anajua hataki wana wa Mungu tumiliki. Bwana asifiwe sana. Yesu hakufanya ile kazi ya upuuzi pale msalabani.
Alijua ninawapa mamlaka wanadamu, ninawapa uwezo wanadamu, ninawapa nguvu wanadamu. Ndio maana akatangaza imekwisha. Kila atakayeniamini mimi kwake magonjwa yatakwisha, mateso yatakwisha, kuonewa kutakwisha, kudhulumiwa kutakwisha, kuwa duni kutakwisha. Alijua kwamba shetani yupo anapambana leo, hataki wewe umiliki. Kwa nini unaona hapo tuna maombi mengi sana? Tunajua tunayepambana naye. Bwana asifiwe sana. Tunajua si wa kumchekea. Mtu mmoja akamwambia sisi tuna ibada Jumanne mpaka Jumapili, tunapumzika Jumamosi tu. Anasema utakufa mapema. Na basi bora nife mapema niende kwa Yesu kuliko nakaa miaka mingi unateseka. Ina maana gani? Nife mapema nirudi kwa Yesu. Nikamwambia Yesu, nimekata minyororo ya yule jamaa. Na Yesu aniambia hongera mwanangu, kweli ulimbomoa bomoa. Lakini unakaa hivi una ibada dhaifu dhaifu mara mbili kwa wiki, eti kisa unaogopa kufa mapema. Hata ukikaa sana utakaa milele sasa. Utaondoka tu. Si bora nipige pige ngome zake ili nikiondoka kuzimu kushangilie, niwe maarufu kule kuzimu, aseme jamani yule jamaa kaondoka. Kuzimu yote kutaje jamani mwombaji kaondoka kule duniani. Walao sasa tutalala. Si nakumbuka Paulo alipookoka Watakatifu walishangilia. Tunapokufa waombaji kuzimu huwa inashangilia. Bwana asifiwe sana. Kwa nini inashangilia? Yenyewe anaona anashangilia, lakini sisi yanafanya kututangaza kwamba na mimi kumbe najulikana hata huko kuzimu. Sasa anakufa kuzimu hata hayashituki. Anasema kuna, yani anakuja huku duniani anakuta nyumba ina msiba, yanashangaa hapa kafa nani? Yanatakiwa yajue kule kule kuzimu. Bwana asifiwe sana. Kuna mbomoaji wa ngome zetu kafa. Yafanye sherehe. Haleluya kanisa. Kwa hiyo Yesu alitupa hiyo nguvu, alitupa hiyo mamlaka pale msalabani. Muda sio rafiki. Nimalizie andiko la mwisho au tuingie kwenye maombi? Malizie. Sasa unaona kama hivi tupo kwenye semina, umeme umekata. Kwa hiyo wewe unaweza kailaumu TANESCO. Kumbe jamaa yupo kazini, alishajua neno la leo litawajenga wengi, ngoja nikate. Lakini hakijaharibika kitu. Hakuna kinachoharibika katika ufalme wa Mungu. Haya, twende kwenye kitabu kile cha Marko. Marko 15 mstari wa 32 mpaka wa 39. Sijui saizi kama mnaona. Kama una simu ina Biblia unaweza kaitumia, sio dhambi. Na hayo ndio matumizi mazuri ya tahama. Marko 15 mstari wa 32 mpaka 39. Marko 15 mstari wa 32. Anasema hivi: kisha mfalme wa Kristo mfalme wa Israeli. Anasema Kristo, ukitaka kuelewa anzia juu hapo. Kristo mfalme wa Israeli, shuka sasa msalabani tupate kuona na kukuamini. Hata wale waliosulubiwa pamoja naye wakamfyolea. Na ilipokuwa saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Angalia, toka saa 6 mpaka saa 9 palikuwa na giza nchi yote hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi Eloi lama sabastani, yaani Mungu wangu, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Na baadhi yao waliosimama pale walisema, tazama, anamwita Eliya. Na mmoja akasema, na mmoja akaenda mbio akajaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha, akisema, acheni na tuone kama Eliya atakuja kumteremsha. Naye Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho. Pazia la hekalu, angalia, baada ya kufa kwa Yesu, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Basi yule akida aliyesimama aliyeyaona hayo akamwelekea, alipoona ya kuwa alitoa roho, alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii, akasema, hakika mtu huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, Yesu anakufa msalabani, na pale msalabani amesulubiwa na watu wawili, mmoja kushoto, mmoja kulia. Lakini pamoja na kuwa msalabani wale wawili wanyang'anyi, mtu yuko kwenye mateso bado anamtukana Yesu. Yaani yeye Yesu amesulubiwa na yeye amesulubiwa, Biblia inasema alikuwa mnyang'anyi, na mwingine amesulubiwa upande huu, yuko kwenye maumivu makali na bado anamwambia Yesu, ana mzi yake anamfyolea, yani alimfyonza. Shuka sasa kama kweli wewe ni mfalme, tukuone, alafu tushushe na sisi. Hapo wewe unajifunza nini? Bwana asifiwe sana. Leo kuna watu wengi wana mateso sana. Kuna watu wana shida jamani. Kuna watu wamefungwa na shetani, lakini msaada uko kwa Yesu, bado wanamwongelea Yesu vibaya. Kuna watu wamepigwa na shetani kila mahala, na anasikia kabisa Yesu anaponya, Yesu anafanya hiki, bado anaongea vibaya kwa Yesu, akiitetea dini ambayo haijawahi kumpa msaada wowote. Kuna kipofu mmoja wa Kiislamu anaomba mahala fulani. Siku hiyo kulikuwa na mhubiri Moses Kulola anahubiri, watu wakawa wanaponywa kweli kweli. Vijana walipoona uponyaji unaotendeka pale jangwani, wakakimbia kwenda kumkamata yule kipofu pale anapoomba. Wakasema, wewe twende, watu wanagawa hela huko. Wapi huko? Twende, kuna matajiri huko. Wamemhurumia, wakasema mbona vipofu pale tunaona naona. Wakambeba mpaka pale kwenye mkutano. Alipofika kwenye mkutano, anasikia Moses Kulola anahubiri, anasema habari za Yesu, akasema mmenileta wapi kipofu? Mmenileta wapi? Sitaki, sitaki, nirudisheni, nirudisheni. Mimi Muislamu, nirudisheni. Akapambana kutoka pale na kurudi kwenye kuombaomba. Angalia, wanyang'anyi hao wako msalabani, misumari iko mikononi, anamfyolea Yesu. Angalia mwenzake mwenye akili, Bwana asifiwe sana, akasema wewe humwogopi Mungu? Wewe na mimi tuko hapa sawa sawa na kazi tuliyokuwa tunaifanya huko. Huyu mwenzetu hajafanya kosa linalotakiwa adhabu hii. Wewe kwa nini uogopi? Akasema, Yesu, bila kujali ujambazi wake, bila kujali makosa yake, akasema, Yesu, naomba unikumbuke katika ufalme wake. Yesu akamgeukia sasa, akamwambia, hakika leo hii utakuwa pamoja na mimi mahala pema peponi. Angalia, huyu hajajali ujambazi wake, amejua huyu Bwana ni Bwana wa uzima.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Huyu anajivunia dini yake na ujambazi wake, anamfyolea Yesu. Ndo kama yule aliyeingia leo, watu wanasifu, yeye anacheka, hapo kaondoka. Lakini ukimfuatilia ana matatizo makubwa, amefungwa na shetani kisawasawa. Usifikirie alikuja bure, ashaelekezwa na watu, nenda kanisa la basi. Lakini dhihaka zinamnyima uponyaji. Yule jambazi angeongea mema kama mwenzake, wote wawili walikuwa, kwa sababu Yesu alikuja kuanza na wao. Bwana asifiwe sana. Alianza na mmoja kule gerezani, alimkuta amefungwa kwa kosa la uhaini na kuua, akasema mimi naingia kwenye hicho kifungo, wewe Barnaba toka.
Hata wale wawili pale msalabani ilikuwa wote wapate wokovu, kwa sababu walitundikwa na Bwana wa neema. Huyu kilichomponza dhihaka. Ndo leo wako watu wanamdhihaki Yesu, lakini ukweli Yesu ndo Bwana wa uzima, ndo aliyebeba neema. Yote unayoyataka yapo kwake. Kwa nini tung'ang'ane na vitu ambavyo havina msaada? Kwa sababu unang'ang'ania kitu ambacho hakikusaidii. Kwa nini? Mwenzake aliongea yaliyo mazuri pale. Yesu akamwambia hakika leo hii utakuwa pamoja na mimi mahala pema peponi. Kwa hiyo ndugu yangu huko hapa, Bwana asifiwe sana. Usiangalie dini yako, uangalie msalaba wa Kalvari. Msaada wa mwanadamu, Biblia inasema hatujapewa jina lolote linaloweza kutuokoa. Sio dini ya Katoliki, sio dini ya Anglikana, sio dini ya Pentekoste, sio dini sijui ya PPCP, sijui dini ya nini. Tunaokolewa kwa jina la Yesu. Wewe liangalie jina la Yesu, hilo jina ndio linaloweza kutuokoa. Kama kujivunia dini, mimi nilikuwa na dini nzuri kubwa duniani. Tukiingia kwenye majengo yetu feni kila, yani unaona nguzo hii feni, nguzo hii feni, nguzo ile feni, kule mbele kuna AC. Lakini nilikuwa mwovu, nilikuwa nife niende motoni. Nilipokutana na mwanamume Yesu, akayaangalia maisha yangu, akanipa neema ya wokovu, nikaisahau dini. Leo niko na Yesu, hata nikifa nina uhakika naenda mbinguni. Hakuna dini iliyoenda kuandaa makao. Dini zote makao yake, kwa mfano Uislamu makao yake makuu yako wapi? Kule wanapoenda kuhiji, si ndio? Maka. Katoliki makao yake makuu iko wapi? Italia. Anglikana makao yake makuu yako wapi? Kule wapi? Kule kwa mashoga kule wapi? Kwa malkia yule wapi? Uingereza. Kila dini ina makao yake. Hata hii Pentekoste iko Marekani, makao yake makuu. Hii hapa Pentekoste. Lakini mimi siangalii Marekani, ninaangalia Yerusalemu aliko Bwana. Ninamwamini Yesu aliye kule mbinguni. Ndugu yangu, dini zinatudanganya. Muamini Yesu Kristo ni Bwana wa uzima. Simama kwa miguu yako.